Watu wengi wamekuwa wakichanganya sana kati ya mambo mawili. Mambo hayo ni upendo au mapenzi pamoja na matamanio. Wazungu wanaita love and lust. Maisha mengi ya sasa watu wengi wamekuwa na lust over love, yani wamekuwa na desire au matamanio makubwa kuliko upendo au mapenzi. Kwa sababu love maanake ni upendo, alafu lust ni matamanio yaliyozidi, yani ile mpaka sasa unaweza ukatenda dhambi kwa sababu tu umemtamani mtu. Sasa ukiangalia maisha ya siku hizi, hasa hasa vijana, hata watu wazima, maana siku hizi maisha yamebadilika, hata watu wazima nao wanafanya mambo ya kiujana. Utakuta watu wengi wanatamaniana kupita kiasi, yani ile matamanio ya dhambi ambayo yanawapelekea either kulala na hao watu kwa siku moja tu, wamekutana either club, wamekutana kwenye harusi, wamekutana sehemu yenye mikusanyiko ya watu, anamtamani mtu kwa sababu ya umbo lake, labda makalio, labda macho yake, labda jinsi alivyo, handsome boy au beautiful girl. Kwa wanatamaniana kwa kiasi hicho, kiasi cha kwamba wanatenda dhambi ya kulala pamoja katika ile siku ya kwanza au mbili baada ya kukutana. Na watu hawa baada ya kuinteract katika hilo tendo, pengine wanakuwa kwenye contact na mmoja na mwingine, wanawasiliana, wakiendelea kulala pamoja mara kwa mara, lakini sio upendo kati yao ambao umewaunganisha, ni matamanio. Ni matamanio makubwa ambayo tunaita lust. Na matamanio haya huwa hayadumu, yanakaa kwa muda fulani, alafu baadaye yanaondoka. Na unakuta mahusiano mengi watu wamekutana, wamekutana wapi? Utakwambia tumekutana sehemu fulani, basi haina step yoyote, wameharakisha, wamelala pamoja, wanaendelea kulala pamoja, wakijifariji kwamba tunapendana, lakini baada ya muda kila mmoja anachukua hamsini zake, kwa sababu huu sio upendo wala hakuna msingi wa upendo uliokuwepo kati yao, bali ni matamanio ambayo yanaitwa lust. Na narudia tena kusema kwamba mahusiano mengi ya kipindi hichi cha sasa hivi cha vijana mengi ni lust, sio love. Love ni upendo, ni hisia ambayo ina step nyingi kwenye kujengwa, haitokei tu ghafla wala yani inachukua muda kuijenga upendo kuliko matamanio. Unajua mtu kabla ya kukupenda of course anakutamani, alafu anakupenda, lakini mapenzi au upendo au love ina muda, inajengwa pole pole, sio kwa haraka kiasi hicho kama lust. Lust mtu anaweza akakuona leo akakutamani akawa na desire kubwa ile ya kuhisi kutenda dhambi au ya kuhisi kulala na wewe. Nikisema kutenda dhambi maana yake ni unalala na mtu kabla hujamuoa. Of course that hiyo ni dhambi katika imani nyingi. Kwa hiyo unashangaa tu mmevutiwa uvutano wa ajabu kwa ajili tu ya matamanio, alafu mnaweza mkalala pamoja. Mkilala pamoja either kwa hiyo siku tu baada ya kulala mtu hakutaki tena, au inaweza ikachukua tu miezi miwili mitatu mtu tena kashakusahau hakutaki tena, kwa sababu ameshapata matamanio kwa mtu mwingine. Lakini upendo una step. Mtu anaweza kakuona mara ya kwanza, of course anaweza kakutamani akasema natamani niwe na huyu mtu, natamani niwe huyu dada mzuri sana, natamani niwe na huyu kaka anajiheshimu. Then from there yanaanza contacts, yani mtabadilishana namba au mtakuwa kwenye mawasiliano ya mtu mmoja na mtu mwingine, ambao katika hayo mawasiliano mnaanza kujuana taratibu, huyu anapenda nini, huyu ni mtu wa wapi, huyu anataka kitu gani, huyu anafanya hivi. Kwa hiyo mnaanza pole pole katika yale maongezi, katika yale kujuana, katika ule utaratibu ambao unaendelea, ndio mtu sasa anaanza kujenga upendo. Hisia za upendo zinaanza kujengeka, mtu anakuwa anamfeel mtu mwingine, anaona kabisa huyu sasa ni wa kwangu, huyu sasa ninaweza nikaenda naye kwa utaratibu, kwa pole pole. Tunasema matamanio kama matamanio lust. Inaweza kawa ya siku moja, inaweza kawa siku mbili, wiki, lakini matamanio mara nyingi yanakaa mpaka mwisho wa siku 30. Au tunasema basi angalau basi zaidi ya miezi labda mitatu au siku tuseme siku 90. Tukishafika mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, mtu ile lust inaondoka kwa sababu anakuwa amesha kutamani, amesha kutumia na sasa anamtamani mtu mwingine, kwa sababu sisi binadamu tunazidiana.
Unaweza ukawa wewe ni mzuri, lakini ujue kwamba wewe sio mzuri zaidi ya mtu fulani. Kuna mtu mzuri zaidi yako. Tunazidiana. Kuna mtu mwingine ana fedha, lakini kuna mtu mwingine ana fedha zaidi yake. Kwa hiyo iko hivyo, Mungu ameumba vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama mtu ametengeneza matamanio kwako, havitodumu. Itakuwa muda fulani afu mtaanza kugombana sana, mtaanza kusemezana ubaya, mtaanza kutafutana huyu yupi amefanya kitu fulani, yani mtazinguana. Kwa hiyo baada ya siku, kuanzia siku 30 mpaka siku 90, haya matamanio hufa. Kwa hiyo kinachobaki sasa ni upendo. Kwa hiyo mtu kama mmetengeneza mahusiano yenye misingi ya love, yenye misingi ya upendo, badala ya kujuana na nini, basi hata zikipita hizo miezi mitatu mtu bado ataendelea kukupenda kwa sababu anajua wewe ni nani, anajua mmetoka wapi, anakufahamu vizuri, ameshakubaliana na changamoto zako na madhaifu yako, ameona ni sawa na anaweza kwenda naye, kwa sababu kumbuka, matamanio yanajengwa na hisia za kutamani na kutenda dhambi, lakini upendo siku zote unajengwa na hisia za mapungufu. Yaani mtu anapenda mapungufu yako kuliko wewe ule uzuri wako. Huo ndo upendo sasa. Ukimsikia mtu anasema mimi nakupenda, maanake amekubaliana na hisia ya mapungufu yako. Yaani yale mapungufu yako yeye amekubaliana nayo kwamba anaweza kwenda nayo, sio mazuri yako. Lakini lust, mtu anakubaliana mazuri yako na sio mabaya yako. Ndio maana anakutamani, anataka alale na wewe dakika moja, na ndio utakuta kuna mwingine anasemaga, ah, oya demu mwenyewe mbaya tu, ana sura kama babake, lakini mimi nafanya tu nikimaliza fresh. Yani huyo mtu ana lust, hana love. Lakini mtu mwenye love, hata kama uwe na sura ya Idi Amin, hata kama uwe na sura ya baba yako, mjomba wako, yeye bado ataendelea kukupenda kwa sababu yeye anapenda madhaifu yako. Yaani amekubaliana na madhaifu yako kwenda nayo kuliko uzuri wako. Kwa hiyo nilitaka tukumbushane leo kwamba mahusiano mengi ya sasa watu wanayashindwa kuyatofautisha. Wengi wana lust over love, na ndio maana mahusiano mengi hayadumu. Ukiangalia hata kwenye mitandao, ukiangalia sehemu fulani, watu wanaendekeza lust. Nyimbo zetu hizi za Bongo Flava zinaendekeza lust, yani wanaendekeza sana matamanio, umuone mdada alivyo, tako, shepu na kila kitu, kuliko kujenga mahusiano. Kwa hiyo tuwe makini sana kwa yale mahusiano ambayo tunayajenga sisi na watu. Je, wanatupenda au wanatutamani? Of course huwezi kumpenda mtu kuliko tunasema huwezi kumpenda mtu kabla hujamtamani. Lakini matamanio gani tunayozungumzia hapa? Matamanio ya upendo au yale matamanio ya desire ya kutenda dhambi? Nikisema desire ya kutenda dhambi, namaanisha mtu anataka kulala na wewe, anataka kuchezee, aondoke zake. Kwa hiyo tuwe makini sana. Otherwise, this is ThePalTalk and this is Mr. Pal. I'm out.